Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, naam, ikiwa ni siku ya Jumapili kabisa ya tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo inatujuza kwamba Simba kuwaleta Zanaco Dar es Salaam. Okay, hapa sema kwamba Mwakinyo ni mzuka mwingi. Okay, huyo ni mwana masumbwi Mwakinyo anasema ye ni mzuka mwingi. Okay, hapa sema balala Simba mpaka mseme po. Okay, Mzambia abebwa kimafia, Yanga Chama ahusika. Okay, naam, mambo ya usajili huko katika hicho kikosi cha klabu ya timu ya Simba. Hapa nasema kwamba Bwalya nilikuwa naenda Yanga, nizamu ya Mugaru. Okay, huyo ni Bwalya. Okay, hapa chini nasema kwamba CV ya kocha mpya Yanga inatisha. Inatisha nini? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema William tayari bado wawili. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za masaa juu, inatujuza kwamba Pogba kumpaisha Dybala Man United. Okay, huyo ni striker Pogba. Aibu kipigo Barcelona kitaondoka na mtu aisee. Okay, habari picha hii hapo tukimwona huyo striker Messi akishika kichwa baada ya kuweza kupewa kipigo cha goli 8. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kabisa leo siku ya Jumapili, kurasa zake za mbele linatujuza kwamba tukianza na mahubiri ya Jumapili leo mtumishi anatujuza kwamba msihofu kwa hofu yao. Okay, taarifa hiyo zaidi utaipata katika ukurasa wa 9, mahubiri ya Jumapili. Hapa 8 ni 8, uchaguzi urais. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 8. Tupo bado na gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa inatujuza kwamba viongozi wa dini waikabili neki, waitaka ieleze uchaguzi mkuu utakuwaje, wazi, huru na haki. Okay, hao ni viongozi wa dini waikabili NEC. Hapa nasema DC Sabaya azungumzia vurugu msafara wa Tundu Lissu. Okay, serikali yaeleza mafanikio sekta za nishati na madini. DPP asamehe mahabusu 80 waliodaiwa kuuza gongo. Okay, naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mwakinyo sasa naanza kurejesha hadhi yangu. Okay, huyo ni mwana masumbwi Mwakinyo sasa anaanza kurejesha hadhi yake. Okay, napendeza. Timu mpya ligi kuu za tisha usajili. Okay, timu mpya ligi kuu za tisha usajili. Okay, huko ni upande wa soka. Naam. Tukiachana hilo gazeti, tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumapili ya leo tarehe 16 mwezi ni wa 8. Hapa hapa Ngosha TV na kuletea magazeti mubashara kabisa. Gazeti la Mtanzania kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wiki ngumu wagombea ubunge CCM. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Kete nyingine ya wagombea urais Marekani, au ni Black Lives Matter. Aha, okay. Hapa sema kwamba serikali yatoa maelekezo mapya minada ya korosho. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ronaldo haondoki Juventus nye. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Bosi Yanga afungashiwa virago. Bosi Yanga afungashiwa vilago. Okay, hapa nasema kwamba Bwalya ni Simba. Huyo ni Bwalya ni Simba. Okay, tukiachana hilo gazeti, twende tuangalie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari Leo hilo katika kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba viongozi wa dini kusimamia amani. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 2. JPM akizi matamanio ya Nyerere. JKM Akidhi matamanio ya Nyerere. Okay, hapa nasema kwamba mageuzi makubwa zaidi nishati madini yaja. Mageuzi makubwa zaidi nishati ya madini yaja. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Serena atolewa Top Speed Open. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 22. Simba ya mnasa Bwaria. Okay, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club, wamemnasa huyo striker Bwaria. Okay, Mganda avunja rekodi ya dunia. Ni vipi? Ukizama ndani unaipata hiyo taarifa katika ukurasa wake wa 21. Mwakinyo bingwa wa WBF. Huyo ni mwana misumbwi Mwakinyo, awa bingwa wa WBF. Inapendeza. Okay, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari leo mezani kabisa hapa katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba CCM baba lao yadhihirisha ukongwe na uimara wake uwanja wa Taifa. Okay, habari picha hii hapo. Naam, miaka 5 ya kazi, rekodi alizoziandika JPM sekta ya madini, nishati, balaa. Dr. Abbas azichambua moja baada ya nyingine na mafanikio yake. Nchi yaingiza mabilioni ya shilingi kwenye maadili, madini, miradi na nishati. Okay, taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba CCM baba lao JPM apiga simu kufurahia show za wasanii uwanja wa Taifa. Okay, naam, habari picha yapo. Naam, tukiachana hilo gazeti basi twende tuangalie gazeti la Mzalendo. Mzalendo kabisa siku ya leo ya Jumapili kabisa asubuhi na mapema mubashara hapa hapa Ngosha TV na kuletea haya magazeti. Naam, gazeti la Mzalendo leo linatujuza kwamba katika kurasa zake za mbele Dr. Mwinyi avutiwa ufuatiliaji wa Magufuli. Dr. Mwinyi avutiwa ufuatiliaji wa Magufuli. Okay, naam. Tuko bado na gazeti la Mzalendo ili katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba miaka 5 ya JPM kiboko. Na miaka 5 ya JPM kiboko ni kwa sasa ile hadithi tamu iliyokuwa inasimuliwa sana na yenye uchungu mkubwa kwa Watanzania ya mgao wa umeme kwa sasa imekuwa historia. Okay, naam, tunanukuu Dr. Abbas huyo. Okay, hapa sema bosi mstaafu usalama wa taifa aionya Chadema. Bosi mstaafu usalama wa taifa aionya Chadema. Ni matusi kuchezea wimbo wa taifa unaposema Mungu ibariki Chadema ni sawa na kusema mbariki mzee Edwin Mtei na familia yake mbariki. Okay, huyo ni Dr. Kitine, bosi mstaafu wa usalama wa taifa aionya Chadema. Okay, naam. Twende gazeti la Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba siri ya Shilole hadharani, siri ya Shilole hadharani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 21. Haijawahi kutokea wasanii wasimamisha Dar es Salaam, JPM anogesha tamasha. Okay, naam, habari picha hii hapo. Simba yashusha kiungo fundi. Okay, ni fundi gani? Ukizama ndani katika ukurasa wa 23 unapata hiyo taarifa. Siri ya ushindi wa Mwakinyo hii hapa. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo ya Jumapili kabisa mapema mubashara kabisa unapata haya magazeti kila siku panapo majaliwa asubuhi na mapema, bila kusahau hapo simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa, maana kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.